Connected.
Sawa, asante kwa ambao umeendelea kuchagua About Bongo TV. Asante kama ni mara yako ya kwanza pia unaungana na mimi. Mimi naitwa Dylan, sauti ya mjumbe wa burudani. Hii ni Connected ambayo nakupitisha katika mtandao wa kijamii na kukuambia ni kitu gani ambacho celebrities na watu ambao wanafahamika wamekiposti na vitu hivyo ambavyo vinaendelea kuzua ukakasi kupitia moja kati ya mtangazaji pale Clouds, na maanisha Mwijaku, lakini pia mwenyewe anajiita DC wa Insta, si ndio? Ana vimbwanga vingi sana kupitia mtandao wa kijamii. Kuna kitu ambacho amekiposti na moja kwa moja imeonyesha kwamba kuna baadhi ya watangazaji ambao kutoka EFM wamehamia Wasafi. Unafahamu kwamba Wasafi CEO ni Diamond Platnumz. Sasa kwa mujibu wa kwake yeye Mwijaku, kitu ambacho amekiposti, amemposti Maulid Kitenge kama ambavyo unaona hapo, amemposti na Oscar Oscar, alafu akaandika maneno ambayo yanasomeka kwamba Mwambino ameamua kuwapa maisha kaka zake. Je, ni kweli hali zao zilikuwa ngumu? All the best kwenye familia yenu mpya, niko juu ya mshindani wenu wakubwa. Hapa alichoandika hichi, watu wengi wameenda kureact na kusema kwamba unafahamu kwamba Mwijaku anamuita Diamond Platnumz Mwambino, hilo ndo jina ambalo yeye huaga anamuitaga, kwa maana ya kwamba Diamond amewapa maisha kaka zake. Je, ni kweli hali zao zilikuwa ngumu? All the best kwenye familia yenu mpya, niko juu ya mshindani wenu wakubwa, akiwa na maana kwamba Diamond amewapa kazi watangazaji hawa ambao walikuwepo kule EFM. Unafahamu kwamba kuna baadhi ya watangazaji waliondoka kuna kipindi cha gospel, na maanisha Masanja Mkandamizaji ambao wamehamia EFM. Sasa inaonekana kama kuna mapigo hivi ambayo yanajirudia. Kuna baadhi ya comment zilienda kuongelea hivyo kwa hichi ambacho amekiandika Mwijaku. Achana hayo, baada ya kuandika hiyo, hii ilikuwa ni screenshot ambayo ameitoa kule Twitter, akaiposti huku Instagram, alafu akaandika na kusema all the best kaka zangu, ila kwa Mwambino mtaokota na niwahakikishie nyie mtakuwa machawa bora sana kwake soon. Ameandika hivyo. Sasa hapa utaona baadhi ya watu walienda kuweka reaction zao. Huyu amesema 2 in 1, akaweka emoji za kucheka afu akasema I say. Huyu amesema kama ni kweli basi kitakuwa kisasi cha Masanja. Unaona eh? Sasa hapa pale ambapo nimekwambia kwamba Masanja alikuwa Wasafi, sasa hivi ameondoka yupo EFM, si ndio? Huyu amesema ukute hata hizo redio zina mamluki wanatumwa, nendeni mkaangalie management nzima wanafanyaje kazi na kuendelea. Anamaanisha kwamba kuna watu ambao kama hivyo wanavyowachukua wanawatuma ili kwenda kuangalia redio zinafanyaje kazi, alafu wanarudisha mrejesho, si ndio? Huyu amesema tatizo huna kifua. Anamwambia sasa Mwijaku tatizo hana kifua, angeweza kukaa nalo liswala bila kuliachia public. Huyu amesema kwa hiyo sasa kinachofanya sio kiutendaji haki tasnia habari, bali kilichobaki ni kuonyeshana nani ana pesa anaweza kumnunua wafanyakazi wa mwenzake. Sasa hapo si kama hapa anamaanisha kujiuza. Sasa maana kama Mauli si anaondoka akaenda Wasafi akapelekewa na mbwembwe kubwa, lakini mwishowe akaondoka. Sasa kinachomrudisha nini kama si tabia za kujiuza? Lakini yeye ametumia neno gumu zaidi, mimi nimetumia tafsida kidogo. Huyu amesema EFM imekufa kama wameondoka hao. Kitenge anahangaishwa. RIP FM, anabaki mzee wa jambia na bebo beb mama, ameandika hivyo. Kweli pesa inaongea zaidi ya mzalamo. Mwijaku na kutafuta bwana. Kwa umri wa Kitenge angekaa akatulia tu. Sehemu moja ya kuangalia mafao yake yanaendaje. Kutwa kuhangaika hata ukuu wa wilaya haambulii kama wengine. Sasa huyu ameandika hivyo. Comment ni nyingi, lakini hizo ni comment chache kuhusiana na hichi ambacho amekiandika Mwijaku. Haijathibitishwa, ila yeye kwa upande wa Mwijaku ameandika hivyo kwamba watangazaji hawa ambao wapo kule EFM, tunafahamu hivyo mpaka sasa hivi wapo EFM kwa sababu hakuna sehemu ambayo EFM wamesema kwamba wameondoka, lakini pia hakuna sehemu ambayo Wasafi wamesema wametambulisha watangazaji wapya, ila yeye Mwijaku amesema hivyo kwamba watangazaji hawa wamehamia kwa Mwambino, ambapo Mwambino ndiyo Diamond Platnumz na Diamond ndiyo ambaye CEO wa Wasafi Media kiujumla wake. Wewe una mawazo gani kutokana na hichi ambacho Mwijaku amekiandika na mimi nimekuletea hapa? Niandikie kwenye comment uniambie una mawazo gani, alafu pia uniambie mtazamo wako ni upi, lakini pia kama ni kweli wamehamia Wasafi, wewe una mtazamo gani kutokana na haya ambayo nimekuletea hapa. Hii ni sauti ya mjumbe wa burudani, naitwa Dylan, naitwa Dylan DD3. Kama ni mara yako kwanza ulikuwa unaungana na mimi, bonyeza alama hapo chini imeandikwa subscribe, bonyeza na alama ya kengele ili kupata taarifa kila siku na kwa wakati sahihi. Karibu sana.
About Bongo TV.